Tumekuwa na kikao kizuri na kamati ya uongozi ya soko la Karume, viongozi wa soko wenyewe na viongozi waliochaguliwa na wafanyabiashara kuwa na kikao na mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama na uongozi wa wilaya ya Ilala. La kwanza, tumekuwa na kikao kizuri cha kuelezana hatima ya soko lao, na niseme tu ni kwamba nimewapongeza na kuwashukuru kwa tangu jana baada ya tafrani ya asubuhi tumekutana, tumeelekezana na hali imeendelea kuwa shwari, na tumekubaliana kwamba katika siku 7 hizi wakati kamati inafanya kazi, basi pale paendelee kuwa salama. Na nimewahakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda wafanyabiashara hao. Na mwisho wa yote, uamuzi wa serikali ni kuendelea kuwalea na kufanya kazi na wafanyabiashara waliounguliwa soko la Karume. Na katika hili pia nimetoa ufafanuzi, serikali haina mpango wowote mbaya kwa ajili ya wafanyabiashara hao, na serikali inakaa pembeni na uvumi wowote unaozungushwa kwamba eneo lile anapewa mwekezaji. Nimewahakikishia hilo. Nimewahakikishia kwamba hakuna mwekezaji anakwenda kupewa eneo la Karume. Zaidi, serikali inataka kuona wafanyabiashara waliounguliwa, wamepoteza mali zao, wanabaki pale. Kwa hiyo kamati itafanya kazi yake, tujue nini kimetokea ili makosa yale yanayojitokeza yasijirudie. Lakini mwisho wa yote tutapokea taarifa, halafu baada ya taarifa tutaelekezana namna nzuri ya kurudi na kufanya biashara zetu katika soko la Karume. Msisitizo, tunatambua wananchi wetu wafanyabiashara katika muda huu wa kusubiria wanapata changamoto za kipato, na sisi tusingependa baada ya kamati kumaliza kazi tukaendelea kuwachelewesha wafanyabiashara hao. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutakuwa tukiwasiliana hatua kwa hatua, na kwa sababu jambo hili litakwenda katika vyombo vya habari, ni wasii na wafanyabiashara wengine kuwasikiliza viongozi wao kwamba kuna mambo ya msingi tumekubaliana, usalama uendelee na utulivu, kamati ifanye kazi, na serikali ina mipango mizuri na wao, na kwamba hakuna nia yoyote mbaya iwe ya kupewa mwekezaji au kuendelea kuwachelewesha kwa muda mrefu. Hapana, tunataka kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kazi iendelee. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeelewana na kila mmoja anatoka, na nimewaambia watembee kifua mbele, Karume ya kwao. Niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na niwaombe viongozi, rudini mkipata nafasi, waambieni wenzetu tunaoshirikiana nao, msimamo wa serikali ni mzuri sana, serikali ni rafiki sana, na tunachoomba yaliyojitokeza ya sitofahamu yasijirudie tena. Sisi ni wamoja na tunataka, tumeweza kumaliza changamoto nyingi. Tumemaliza changamoto la wamachinga, tumemaliza changamoto la wafanyabiashara wa Kariakoo, soko ambalo lilikuwa na wafanyabiashara wengi. Baada ya hapo tumehamishana vizuri, tumepangana vizuri, lakini mwisho wa yote sasa soko linajengwa. Lakini kwa hapa itakuwa tofauti, hapa itakuwa haraka zaidi. Ni haraka. Ule ulikuwa mradi mkubwa, hapa ni haraka zaidi, watu warejee kwa sababu ya mahitaji. Mmetoka kupangwa na sasa itokee tena muendelee kusubiri kwa muda mrefu, kwa kweli itakuwa sio jambo zuri. Tunaomba ushirikiano huo, na nitawaalika siku ya 8 ya kupokea taarifa ya kamati hapa, na baada ya hapo tutapeana utaratibu mzuri wa kurejea katika makazi yetu na biashara ziendelee.